Mash, assuming sasa uko na mama, mmetoka kurev saa 8 mafomu hivyo. Kwa njia hivi mnakutana na magondi wako na gun hadi. Wanakuambia wewe uchague. Number 1, waue wote. Number 2, warape manzi yako alafu waachilie muende. Wewe una choose nini?
Wacha warape manzi yangu. Ah, mbona ni wewe bro? Mi I'm not here.
Walai. Yo, what's up, what's up? I go by the name Genius. Na leo unajua ni aje? Niko na msanii, au sio?
Au sio hapa.
Ah, unaitwaje bro?
Naitwa Mash Moi, msanii mazee.
Aha.
Yeah, that's my name pale.
Yo.
Yeah.
Mash Moi, what is the most expensive thing ushai buy dem?
Yeah. The expensive dem kitu expensive shai buy dem.
Yeah.
Niseme ilikuwa time nimetoka Mombasa.
Aha.
So haikuwa pesa mingi.
Ilikuwa?
Ilikuwa high school tour.
Hey.
So kuna hizi matisho zinakuwaga za nini? Tulikuwa tumeenda mahali kunaitwa kunaitwaje ka town fulani inakuwaga
Ko? Cost.
Coast, ni kule coast. So unajua shati ilikuwa how much? Ilikuwa ya chwani.
Ah! Buda ni expect unasema 5000. Alafu
Alafu nikakuja nikaletea dem. So shati yenyewe imeiva. But sa dem nimeletea tu dem like ako like, "Hey Mash, umeniletea tisho." Nikampiga nini mawansa hapo nikamwambia, "Hey, like hii tisho ni ya pesa mingi."
Ah! Ukachachisha, si ndio?
Nikachachisha mbaya sana. Na ilikuwa ya chwani but ukiona hata nikiambia msee tu ni ya 5 so ama kitu kali anaweza amini, but ilikuwa ya chwani.
Mwanaume. Ataamini. Okay. Nice.
Yeah man.
Sawa sawa. Alafu nikuulize, what is the most expensive thing dem ashai kubaia?
Ashanibuyia ilikuwa nini? Ilikuwa kiatu fulani hapo hiyo.
Walai.
Ilikuwa kiatu.
How much?
Ilikuwa kiatu, ilikuwa tuseme ni Converse fulani hapo. Converse ya ilikuwa sijui kaso mbili ama sijui ya so tano.
Ah, so mbili. But huyo amejaribu. Kuna mwingine aliniambia ati the most expensive thing ashaibaiwa ni loli, ni njugu ya mbao.
Jugu.
Sasa huyo wako amejaribu.
Amejaribu.
Ah, Mash. Assuming sasa uko na mama, mmetoka kurev saa 8, mafomu hivyo. Kwa njia hivi mnakutana na magondi wako na gun hadi. Wanakuambia wewe uchague. Number 1, waue wote. Number 2, warape manzi yako alafu waachilie muende. Wewe una choose nini?
Wacha warape manzi yangu. Ah, mbona ni wewe bro? Mi I'm not here.
Walai.
Mi siwezi kufa juu ya manzi mimi. I cannot die for you.
Walai.
Wacha wakurape tuende.
Kwani kili
Mbona sasa tukikufa wote tutakuwa tunasaidiana nini? Na unajua by the way, si unajua mbinguni tunaambiwaga mkienda mbinguni form ni kusifu na kusifu.
Yeah, sure.
So tukiuawa hatutaenda kukulana huko mazee.
Sasa mnakula ni hapa.
So wacha arepiwe hapa, si ati hii kitu itapotea, unaona? Akirepiwa tu tutarepiwa tuende naye nyumbani, mpeleke kwa daktari atibiwe na itakuwa tu form sawa.
Walai, alafu atakuwa amekwe. Sasa nikuulize Mash. Oh, kuna dem ukikuwa na hiyo option mbili. Dem ameweza kabisa, unaona? Dem ameweza kabisa lakini hana do, maskini. Lakini dem hajaweza lakini ako na do. Wewe unaweza date nani?
Mi naenda na dem mwenye hajaweza na ako na pesa. Kwa nini? Jiuliza kwa nini?
Kwa nini?
Because like huyu dem ameweza, yes. Kadem kameweza vizuri lakini akana do.
Yeah.
Ni dem wa kunisumbua. Ni dem wa kunisumbua, oh Mash, sina pesa ya lunch. Mimi nataka mtu wa kunisupport. Mimi ni msanii nahitaji sijui, nahitaji do ya studio, nahitaji nini.
Unahitaji studio,
Tena huyu dem hajaweza na ako na pesa. Mimi nitakuwa like, yani sitakuwa, mimi nitamuonyesha love lakini si ile true love, lakini nitakuwa na kadem kangu, yani nitakuwa na tu dem side chick tu huko.
Sasa utacheza dem hajaweza na kona do.
Ah, nitacheza. Mimi nataka tu pesa yake, sitaki, mimi sitaki.
Unataka pesa.
I just need his money, yeah.
Sasa we okay, sasa nikuulize. In a relationship, who is supposed to provide?
We're supposed to provide. Ah, kila msee bana.
Kila mse. Si boy.
Ah, si boys.
Ah.
Boys mbona? Si nyote mnataka kula, kwani yeye akienda like si nyote mnatumia pesa, you should provide. Yeah, nyote mnapaswa kuprovide.
Yeah. Unafaa kuprovide.
Si kwa lawama tu kwa msee moja ama mwingine.
Aya. Na kuprotect, who is supposed to protect?
Kuprotect aje?
In a relationship nani anafaa ku offer protection?
Protection.
As in kulinda in case of anything, kuchunga.
Kulinda msee.
Let's say boy na dem, nani anafaa kuprotect mkitembea usiku, kitu kama hiyo? Ni nani?
Most probably inakuwaga boys, lakini italingana situation yenye iko, bro. Unajua unaweza kuwa situation like tuseme nishaifanya hivi mi na bro wangu. So tumekula mavitu zetu, tuko sawa. So tukaenda wapi? So tulikuwa mahali kachuo, mahali gizani. So tuka approach couple fulani ilikuwa imekuja, boys na dem, unaona? So tukawaambia, tukakuja tukawa approach, tukawaambia, "Hey, mazee." So tulipata walikuwa wanakula mabiscuit nini nini, walikuwa na have a good time. So tukawaambia like, hey, tukawashtua hapo, "Hey, leta hii biscuit nini nini." Unajua dem ndo alisimama, boys alitoroka.
Walai.
Eh, hadi anauliza chali yake, "Eh, unaenda wapi eh?"
Walai.
Eh, so like italingana na situation ya protect, hata manzi yako anaweza kuprotect.
Yeah, okay, yeah, true, true, true.
So protection ya kila msee.
Sasa nikuulize, dem kwa relationship anafaa kupea boy nini sana sana? Dem anafaa kupea nini kwa boy in a relationship? Dem anafaa kupea nini boy sana?
Boys tu, wewe ukipea tu boys nini, like love na nini tu, like na sex tu.
Mechi.
Mechi tu.
Dem anafaa kupea na mechi.
Kwani umeoa demu weke kwa nyumba ni sister yako, bro? Ah, no, mechi kwanza, hiyo the first thing.
Mechi.
Mechi, mechi. Achana la love, mechi kwanza.
Mechi, wachana mapenzi. So dem anafaa kupea na mechi kwa relationship.
Achana. Mechi alafu love.
Bila mechi hakuna relationship.
Ah, hakuna relationship. Nini nimewafanya mkae pamoja? Mbona usiende mwanamume mwingine mwambie "I love you"? Mbona msikae naye? Ni mechi, eh?
Mechi kwa relationship.
Mechi kwanza.
Yeah. Very nice, very nice. Umesikia kwa Mash Moi mwenyewe, au sio?
Yeah.